So you know what's happening.
Nilikuwa nataka kuongea na Andy. Sijui anything about
So unajua wewe na your family, you're messing us up, right?
mimi sijui anything. Unasikia bro?
Hujui anything, kwa nini ushiki simu zangu?
Sijui anything.
Wewe unajifanya hapa, si ndio?
Mbona mnaniingiza kwa vitu sijui?
Tunakuingiza aje? Kwa nini ushiki simu zangu?
Si ati tunakuingiza. Huyu si ni brother yako? Josh si ni brother yako?
Brother yangu, but business yake sikia.
Lazima ukuwe kwa hii business. His business is yours. Come on. Come on.
He knows.
Haini benefit.
He knows. How many times have I called you?
Yeah, anajua everything. Unajua
Sikia, sikia.
He knows. How many times have I called you?
ameniita hapa namuuliza kila kitu na ananiambia he is not aware. He is not like literally you're not aware.
Kwa nini hajashika simu?
Unaona, wacha nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nimekuja hapa hivi. Unacheki sisi ile day kuharibika, nikamwambia Raf na Riaga, nikamwambia
Huh. Since kuharibike.
tutakaa chini tu tuongee. Unaona? Sasa nimekuja hapa, Andy ananiambia, "Oh, Josh amekuwa na sister yake." Mimi siko aware of that.
Do you know your brother has blocked me?
Mimi sitajuaje bro.
Hujui aje?
Nitajuaje?
Nimekupigia hushiki. So you know.
The reason mbona sikuwa nataka kushika, sikia, the reason
Your brother anakwambia usishike.
Desti, can
mbona sikuwa
Your brother anakwambia usishike.
you just be transparent? Si ukuwe tu transparent.
brother, sikia, brother wangu ananiambia nisishike simu. Sijakuwa na yeye, sijakuwa na yeye ni day, sisi ile day sijakuwa na yeye.
Eh, eh. Aha.
Tujaonana, tujakutana.
Since
Ile day ya harusi sijakuwa na yeye, hatujaonana, hatujapatana.
hii ni kujifanya hii.
Si kujifanya.
Hii ni kujifanya. Hii ni kujifanya, unajifanya innocent and you know everything.
Mimi sijui.
You know everything.
Sijui anything.
Nyinyi mnajifanya
Wewe kuwa transparent na mtu ambie.
So hello guys manze, what's up good people? Ni your boy hapa hivi, tumerudi tena manze. So tumekeep wale watu wa side kidogo kwa kelele ilikuwa pale mob sana na tutaki
Familia inataka kupigana wenyewe kwa wenyewe juu ya mali. Kwanza huyo bro wao anapenda pesa, inaonekana anapenda hiyo mali.
juu ya mali.
Unajua ajui hiyo mali ili originate kutoka wapi.
Yeah.
So hataki kuambia ukweli, but guys, ukweli tutokea hapa.
Yeah. So tumewakeep at least kidogo, we have a conversation with Desti kwa watu wenye najua kuna watu wengi hawamjui, si ndio?
Kuna wenye hamjui, kuna wenye hamjui ya.
Yeah. Desti, can you just introduce yourself to the people bro, watu wakujue, wajue we ni nani na ulipotelea wapi bana all this while.
Yeah, mi naitwa Desti, mi ni brother ya Josh. Mi ndo brother yake mdogo. So mi by the after harusi nilikuwa na mashughuli shughuli. Nikaenda kusolve vitu zangu ni nini, ndo nimerudi sasa. Unajua sasa jana ndo nikaambiwa nini tena nirudi tena hapo. Unajua bado mimi nataka kuwa nataka huyo Andy. Ni make sure brother yangu anasikia poa, unaona. Juu tangu pia wachane na Andy, nimekuwa na mambo mob. Sasa mimi nataka nione huyo dem. Ni try my best. At least bro wangu apate right yake. Apate msee inamfaa.
Like we una believe ya kwamba Josh na Andy were meant to be together?
Ah, so walikuwa meant to be together. Yaani Josh alikuwa anapenda Andy, unaona? Yaani hata the moment hiyo chaos itokee ile day, ile day chaos ilikuwa like tu from hapo, yani sijapenda yani vile Josh ako. Unaona? Sijapenda vile life yake imekuwa. Jamii nienda kidogo nilitoa kidogo. Bado sijapenda venye yako. Unaona? Mimi nataka arudiane na Andy. Kila kitu ikuwe fiti, niongee na huyo Andy tukae chini. Unajua nini best yangu sana. Mimi kwanza kwa hawa sote mimi napenda Andy, ni best yangu sana. So nikiona ako na brother yangu pale, ameoa brother yangu pale, mimi nitakuwa na furaha.
Na kwani bro, nikuulize, haujabonga na bro wako since then ama uliongea na bro wako last lini?
Last kuongea na bro ilikuwa no, hiyo after harusi mimi nilimwachanisha juu hiyo argument ni nini, after mimi sipendi kelele, unaona. Mimi nataka kitu na watu wanakaa chini wana solve kitu pole pole. Hiyo mambo mingi mingi, mimi sipendi.
So uliongea na umekawia kuongea naye enye hujui chenye inaendelea bado.
Nimekaa sana bila kuongea naye. Ah, sijajua bado kinaendelea bado.
Na unasema unapenda Andy, si ndio? Have you ever make any effort or have you ever made any effort ya ku call Andy ama kujuana vile hali yake iko, kujua vile hali yake iko?
Bado sijaongea na yeye juu una ile day ya harusi ndo nikakwambia tutakaa chini tutafutane. Juu watu walikuwa juu. Unaona kama watu wako wamekasirika wote, hamwezi kaa chini muongee. Hamwezi kaa chini wako Andy amekasirika pale, Josh pia pale ako frustrated. Hatungekaa chini hiyo day tuongee. Nikakwambia so tutasaka day fulani tukae chini tu tuongee. Unaona? So kama leo atapatikana, mimi nita appreciate by day. Nita appreciate nikiona Andy ndo huyu. Ako hapa hivi, nimwambie hivi na hivi.
Now Andy told us that there is a building yenye alifaa kuconstructia mamako after the wedding. Hiyo plan imefikaje? 'Cause there was a nini, hiyo ilikuwa ni kama wedding gift ama alisema aje?
Yeah, alisema after hiyo wedding go through vizuri, yaani hiyo wedding go through, once washamaliza hiyo story ya wedding, wataendeleza ile vile ndio walikuwa washaanza.
But ataenda kuimalizia Andy na mamake. So hatujajua kama
Ilifikaje?
About the plan nayo, mimi hapo siwezi kudanganya.
waliachia hapo ama
Plan nayo siwezi jua. Najua plan yake na Josh mwezi ni involve, plan yake na mom mwezi ni involve, unaona? Eh, hiyo hajaniambia. Mimi hapo siwezi kudanganya, hajaniambia mimi.
Wah, bro, sisi mmoja tumekuita hapa hivi because kumekuwa na chaos hapa na pale pale na hapa. So you are trying to tell us that you and Josh hakuna conversation mmekuwa mkihave from the day wedding ilifanyika?
From the day, hey, alikuwa hiyo not tangu alitana hiyo juu natry kumwambia hivi, yeye ananiambia hivi, natry kumwambia hivi. Sasa mimi nikasema
And did you know about the first wife huyu mwenye anaitwa Suzy?
Suzy.
By the way, tuambie tu kweli, Suzy the first wife wa Josh,
Like
Suzy kuna mtoto.
yule mwenye aliharibu harusi pale.
Hapo sitakwambia. Hapo sitakudanganya. Sasa wewe uko na bibi, then brother yako mwingine mdogo. Unajua hizi shughulika na mambo yenu. Hata kwa kuna mademu wa 10, brother yako mdogo hizi shughulika na mambo yako.
Hiyo ni kumaanisha
Yeye anajua mgani unapenda. Kuna ule mwenyewe mimi nitapenda, unaona? Kuna ule mimi nitasema, bro, this is the right person, this is the right girl for you. Yeah, hivyo.
So to mean wewe na Josh ulikuwa unajua kuna mtu anaitwa Suzy kwa life ya Josh na kuna mtoto.
lakini ulinyamazia chini ya maji tu juu sasa,
Hiyo ya kujua nilijua, hiyo ndio sikudanganya, nilijua kuna msee anaitwa hivyo.
but wewe uko unapenda ule.
Sipendi hiyo dem. Dem ni madrama, una get. Eh, mimi nilikuwa napenda huyo Andy, alikuwa mfiti, alikuwa dem poa, dem ametulia, hata ukiona ni dem poa. Ila dem hata ukipatiwa, huwezi acha. Hata unaweza furahia brother yako kuna dem kaa huyu.
Ah, unajua mimi naona kuna kitu ikifichwa
Hapa kuna mambo inataka kuchemka hapa. Hapa kuna kitu inataka kunini. Lazima like wewe unapenda Andy.
Eh, mimi napenda Andy. Napenda kwa na bro wangu, unacheki. Brother yangu kuna kitu mimi napenda. Napenda kitu safi. Wewe na pale mali safi mimi nafurahia.
So wacha tufanyaje nani Raf? And uite Andy. And uite Andy. At least they have a Yeah, Andy tu peke yake.
peke yake tu.
Hatutaki kuita watu wengi because wataleta dramas. Wataleta dramas. So guys, wacha Raf aende aite Andy, at least they have a conversation. Lakini mnasikia from the host mouth ama wanasema ya kwamba yeye anapenda Andy na Andy ndo anajua ya kwamba ako na brother yake. So guys, mmesikia kila kitu manzee. So wacha tuite Andy tujue mambo itakuwa vipi hapa, aje hapa. So bro, what can you tell people manzee kuhusu hiyo wedding, ile kitu yote ilikuwa imefanyika pale? What can you tell people? Because this is the first time wanakuona live on camera manzee after hiyo wedding. Ulienda wapi hata?
So, unajua mimi ni yule msee sipendi mambo mob. Then kuna mashughuli zangu ni nini, unaona? Mimi ni msee sipendi mambo mob. Mimi msee napenda tu peace, unaona? Mimi najua mimi ni yule msee naamini kila kitu unaweza solve, ukae chini, uone hii, hii ni wrong, this is wrong, this is right. Ukae chini usolve. Mimi sipendangi ile yenye mtaka kuvurugana vuruga mpaka saa ngapi. Wakienda hapo hiyo ndio wamevurugana hapo hivyo. So mimi nikatry kuambia, watu wakae chini waongee.
And did you tell your mother or your parents about this issue yote yenye ilifanyika? Because najua Joshua, that is the worst mistake he can never do and he will never do that.
So mi siwezi ambia madhe kama vitu za kwa solve. Kama vitu za kwa settle vizuri. Unaona? Mimi si yule msee pia naongeanga na mom sana, unaona? Mimi kwanza siongeangi naye mambo ya mtu, mimi siongeangi na yeye. Unless ni mambo yangu na yeye namwambia, "Hey, mom, nataka kufanya hii."
Okay, ulikuwa unataka kuona Andy. Andy ndio huyo hapa. Andy ndio huyo hapa.
Andy, hi. Uko fiti?
Ah, bro, Andy ndio huyo amefika. So umekuwa unasema hata Andy hujai, okay, Andy pia hujaiongea na yeye hata kwa simu.
Andy sijawahi kuongea naye. So unajua hiyo after hiyo day, yaani niliwaambia hiyo day, hiyo siku nikamwambia ni poa tukikaa chini tuongee wote, unaona? Juu hiyo siku Andy alikuwa na hiyo hasira.
Nakumbuka.
Alikuwa na hasira sana. So singepata that time niseme, "Andy, tuongee." Ama nimwambie
And now she's here and
Andy, talk to Desti. Ama Desti, talk to Andy.
Desti ndio huyu.
Andy is now right here. Now, cause na imesikia umempenda sana na yeye ndio unamtaka kwa life ya Josh.
Eh, mi kinaweza kuambia Andy ni mi tangu hiyo issue itokee, Josh hajakuwa fiti. Na Josh yule msee.
Uko sure Josh hajakuwa fiti? Are you sure Josh hajakuwa fiti?
Josh hajakuwa fiti.
Unajua Josh amemess up familia yetu yote. Hujasikia hadi Josh ali end up with my sister in bed. Did you even hear whatever happened?
Like hizi zote hujasikia walikuwa mwana sister yangu and then still you want me to end up with the same person. Yani hiyo familia yenyu ni kama nyinyi ni wakora tu. Like you are using me, you are using our family to get rich.
Josh alikuwa na sister yako lini? Josh alikuwa na sister yako lini? Josh alikuwa na sister yako lini?
Oh, hujasikia hiyo story yote?
Hiyo hapo ndo sijasikia.
Josh aliniacha akaenda sister yangu and then akapea sister yangu mimba and then in this all process huyu sister yangu akakwama na yeye. Hiyo aibu yote mmeniachia na mmeachia familia yangu. Like sijui lengo yenyu ilikuwa gani, lengo yenyu kuu. Like you fucked my whole family. Like nyinyi nyote, nyinyi ni wakora, nyinyi ni conmen. Mlikuja Josh, mlikuwa mnatumia Josh sasa kutuibia mali zetu. Juu ameniacha after ametunyonya mali zetu zote, tukainvest na yeye akiwa hiyo time yote anaandika hadi jina wife hapo na anaandika jina yake, mimi ananiacha nje. And then after tumeachana na yeye, anaenda na use my sister, ati anajifanya napenda sister yangu so that anyonye the same money amekuwa akitunyonya. And then you expect me tena kupenda Josh juu mi ulinipenda juu mi ni bibi ya brother yako. You guys are even supposed to be arrested.
Alafu nasikia mi Riaga hapo, acha niwaambie.
I'm so bitter. I'm so bitter.
Mi hapo hata sijajua hiyo mambo ya nini nimesikia sasa hadi nimeshtu.
Si ndo hiyo jua hujajua ndo hiyo na you're not even shocked because you can't tell me this is your own brother na hizi vitu zote zimehappen within that period of time and you're not aware of any of that shit.
I'm shocked, unaona? Mi personally niko shocked. Zi, siwezi kuwa aware.
Bro, labda unajaribu kujitetea
Hapana,
Unajaribu
lakini unajua tu.
unaona mimi si
the same way ulijitetea saa ile siku ya wedding ati huko unajua wife, ati sijui ulikuwa unanificha ni nini. I think it's the same way you're trying to cover him up juu ni brother yako, si ndio?
Mi nakwambia tu kweli. Mimi ndo nimesikia. Unasikia story ya sijui ati ameenda huyo manze mwingine.
Nyinyi ni conmen, family yenu ni conmen.
Mimi ndo nimesikia hiyo le, nimesikia hiyo leo.
You're supposed to be arrested from your mom, dad and everybody.
Unaona? Mimi nimesikia hiyo leo.
Mnafaa mkuwe arrested saizi.
Sijaisikia hiyo.
Mnafaa kuwa arrested.
Mimi hiyo sijawahi sikia. Tufanye hivi, tupigie tu Josh. Ashaniambia kitu kama hiyo.
Mbona tupigie Josh?
Tupigie Josh ndo tusikie kama ashaniambia.
Wewe ni brother yake, wewe ni blood brother yake kama best friend wake.
Ndo nasema
Huwezi tuambia like hujui anything.
siwezi kuwa najua juu hiyo siku after hii harusi mletana juu. Mimi nikasema ah, siwezi mkosa, siwezi muongelesha, siwezi kaa chini na yeye tu reason, unaona?
Sasa all this time after juu imepita like almost 3 weeks hizi vitu zote zikiendelea, so you don't know anything whatever your brother has been doing. Hata hujaimuuliza wife akwaje, mbona siku hizi sioni Andy around? Like so unataka kujifanya you know nothing about all this, si ndio?
Mimi tangu sikia, mimi tangu mimi sikia ndo nasema Andy sinisikie, Andy nisikie.
Imagine watu si wajinga. Mimi si mjinga, sikuzaliwa jana, Desti.
Mimi tangu mkosane niliambia hiyo date kwa huko, nikaambia Riaga na Raf, nikamwambia ni poa tukikaa chini tu tuongee. So nacheki wherever happened, wherever ili happen hapo hivyo hapo katikati, mimi siwezi kuwa najua.
So unataka ni believe like you don't know anything, si ndio?
Unaona? Siwezi kuwa najua anything.
You want me Riaga, ingekuwa wewe, huyu ni brother yako, huyu ni brother wa Josh, and then anataka kuniambia jui anything, like you want me to believe that?
Maisha hapo usizingilia cause kila mtu anakuwa kila mtu na life yake.
Ati huwezi ingilia wewe sasa, ati kila mtu na like 3 weeks later unataka kuniambia huyu boy ajui anything about his brother?
Unajua unajua maybe ako innocent and maybe sio innocent.
Do you know even where your brother is?
Maybe
So hatuwezi jua.
But the probability of him being innocent is zero. I mean,
Tufanye hivi, tupigie Josh. Unaona? Mi haina haja mniingize kwa kitu yenye sijui.
mi sijaingiza mtu kwa kitu.
Mi nilikuwa nimekaa, unajua mimi nilikuwa nimekaa mbona?
Mimi ni sijaingiza mtu stranger. Huyu ni brother Josh.
Tunasema
Onjo ingekuwa nimetoa mtu huko Syokimau nimemleta hapa, lakini you're the blood brother.
the reason mbona mimi nimekaa, the reason mbona mimi nimekaa, nilikuwa nataka Andy arudiane na Josh.
Yeah.
Lakini vile nimesikia story, unaona? Mimi ndo nimepata new story imekaa, ati alikuwa na sister ya Andy. Mimi sikuwa aware.
Amekuwa na sistangu, you can imagine, amekuwa na sistangu, amempea mimba, wakaorganize na nini bibi yake huyo the first wife, wakakwama na sistangu, akanyonya sistangu do zetu zenye pia hata si zetu pia.
I wasn't. I wasn't aware. Unaona?
Yani anatoa kila kitu kwetu, ana make sure ametuacha tumeanguka kwa ground venye tulianza maisha hii life.
Hii hapo nayo. Hapo kwa sister kwanza, mimi mwenyewe nimeshtuka. Unaona?
Usishtuke, hiyo ndo damu yako ina damu yako, si you share the same
Bro, utasema ukweli.
Unaona?
blood. That is the kind of blood you guys have.
Utasema unaona Riaga, huyu jamaa asema tu unajua Andy vile ako hapa hawezi sema ukweli. Unless kama ukiita bro wake ndio aseme ukweli.
Okay, why you bring my brother into this?
Si uende uite basi brother yake.
Unajua vizuri my brother ako na high temper.
Okay, enda uite brother yake. Hapana, hapana.
Sinataka waseme ukweli.
Acha aite brother yako at least.
Maybe wako pamoja na bro wake ndio huwezi jua.
Cause
Maybe acha nikaite bro.
Like kwa nini amwe?
the last time I checked, brother yake alisema huyu jamaa ndio trainer kwa gym ya brother yake. Si ndio?
Bas.
Yeah, so wacha brother yako akuja at least tujue ukweli tujue ukweli guys.
Wacha.
Wacha ita brother yake. So, Andy, Desti, nani yako wapi?
Josh. Sijui penye yako, mwambie Elesa tumpigie. Nini nimpigie nimuite akuje. Sijui penye yako, lakini unajua Andy ako juu. Andy amekasirika.
Mimi Sijakasirika, mi naongea tu kweli wangu wote. Like you guys many hurt, many fuck up, many mess and everything that I can call it. Like you fucked up my whole life. Hata saizi mi hata si binadamu, naweza hata kufa saizi.
Juu unapata vile Andy anasema kitu Andy anataka kusema kwanza hiyo mia ya sister Andy, I wasn't aware of such. Sikuwa aware, unaona. Mimi mse nafanyanga, mimi mse nashughulikianga vitu zangu ni mimi nilikuwa nimekuja kama ningejua hivyo, mbona ningekuja kwa Andy kumwambia about it.
And you have made you aware and you Na the same way, unaona the same way ulinificha your brother had a wife.
Unaona?
That is the same way umenificha hizi vitu zote. Mimi baadaye ndo nakuja kurealize sister yangu.
Okay, by the way, mbona hukumwambia brother yako ako na bibi at first? Umejua hapo pia we ni mwenye makosa, bro.
Sasa unaona? Sasa nikwambie, sasa nikwambie Riaga, sasa nikwambie, unaona?
Like I blame you even for everything that happened during that wedding day. And I don't think if I'll ever forgive you in my life. You're the beginning of my all troubles and hizi vitu zote. From my wedding day you caused everything. Mimi I don't even care kama si wewe ama ni wewe. I'm blaming you and your brother and your family and everything that involves you.
Mbona hukumwambia ya kwamba brother yako ako na bibi?
Brother alikuwa na sema alikuwa na uso, si ndio? Kuna huyo msee. Unaget, lakini wako na issues. Unaona? Na mimi mtu nikiona bro wangu amepata msee ana make happy, me I'll go with that person.
Okay, na mbona mku open up? Okay, mistakes yako, lakini si unasema
Ati you'll go with that person. Are you okay? Unajisikiza kweli? Wow. Yaani unaongea tu bora tu kitu imetoka kwa kinywa. Unaongea tu hata ujali mwenzako atafeel aje. Yaani ujali huu unaongea tu.
Unaona the moment kwanza mimi nablamiwa kwa kitu yenye like bro alikuwa na msee, si ndio? Amekosana nao msee, wako na issues ni nini, unachika kuna unaona watu ana struggle nao msee, una get? Asema bro akaja akaniambia, "Hey, usifeel huyu mama." Nikamwambia, "Ah, feel mama ba, ko feel huyu mama, basi weka chini na huyo mama ongea naye mwambie haiwezi." Unaona? Mwachane. Urudi shughulikie mama hapa wewe.
Okay, haina
Akaniambia kuna dem mwingine. Kama kuna dem mwingine basi kama pata dem mwingine basi ni
Hawa watu washiki simu zangu. Hawa watu washiki simu zangu kwa nini? Kwa nini ushiki simu yangu wewe?
Umenipigia, umepigia Rafa.
Nimekupigia mara mingi sana. Ni wewe nimepigia, hakuna mtu nimepigia. Kwa nini ushiki simu zangu? Ha? Kwa nini ushiki simu zangu? Nijibu bwana, mbona ushiki simu zangu?
Huyu jamaa.
Kumbe ulikuwa unajua hizi vitu zote. Kumbe hata simu amepigiwa na ashiki.
Ashiki simu? Kwa nini ushiki simu zangu?
Alafu mimi hapo unakuja hapa hivi unaniambia venye hujui anything that has been happening.
Umefika aje hapa kwanza? Nani amepigia huyo akafika hapa?
Ah, sisi ni wenyewe tulimpigia.
So unajifanya, si ndio?
Ya mimi nimempigia. Mimi najifanya tu.
Unajifanya hujui nimekupigia.
Mimi nilikuwa nimekuja kuongea na Andy, sio.
Ulikuwa umekuja kuongea na Andy, right? Andy ndo amekupigia?
Yeye ndo amenipigia.
Hao ndo amekupigia, si ndio?
Eh.
Mimi nakupigia ushike simu zangu, right? So you know what's happening.
Nilikuwa nataka kuongea na Andy. Sijui anything about.
So unajua wewe na your family, you're messing us up, right?
Mimi sijui anything. Unasikia bro?
Hujui anything, kwa nini ushiki simu zangu?
Sijui anything.
Wewe unajifanya hapa, si ndio?
Mbona mnaniingiza kwa vitu sijui?
Tunakuingiza aje? Kwa nini ushiki simu zangu?
Si ati tunakuingiza. Huyu si ni brother yako? Josh si ni brother yako?
Brother yangu but business yake sikia.
Lazima ukuwe kwa hii business. His business is yours. Come on. Come on.
He knows.
Haini benefit.
He knows. How many times have I called you?
Yeah, anajua everything. Unajua
Sikia, sikia.
He knows. How many times have I called you?
ameniita hapa namuuliza kila kitu na ananiambia he is not aware. He is not like literally you're not aware.
Kwa nini hajashika simu?
Unaona, wacha nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nimekuja hapa hivi. Unacheki sisi ile day kuharibika, nikaambia Raf na Riaga nikamwambia tutakaa chini tu tuongee.
Huh. Since kuharibike.
Unaona? Sasa nimekuja hapa Andy ananiambia, "Oh, Josh amekuwa na sister yake." Mimi siko aware of that.
Do you know your brother has blocked me?
Mimi sitajuaje bro.
Hujui aje?
Nitajuaje?
Nimekupigia hushiki. So you know.
The reason why sikuwa nataka kushika, sikia, the reason
Your brother anakwambia usishike.
Just can you just be
mbona sikuwa
Your brother anakwambia usishike.
transparent? Si ukuwe tu transparent.
brother, sikia, brother wangu hajaniambia nisishike simu. Sijakuwa na yeye, sijakuwa na yeye any day.
Eh, eh. Aha.
Sisi ile day sijakuwa na yeye. Tujaonana, tujakutana.
Since
Ile day ya harusi sijakuwa na yeye, hatujaonana, hatujapatana.
hii ni kujifanya hii.
Si kujifanya.
Hii ni kujifanya. Hii ni kujifanya, unajifanya innocent and you know everything.
Mimi sijui.
You know everything.
Sijui anything.
Nyinyi mnajifanya mnataka mkule pesa yetu mmalize.
Wewe hebu kuwa transparent na mtu ambie because imagine saizi these people should be arrested. These people should be arrested.
Hiyo hata usi hiyo hata
Unaona,
Yeah, mnaenda kuwa arrested na
usimind.
kama sasa nikwambie, kama ni
Don't worry.
sikudanganyi. You're going to be arrested.
Hiyo iko sorted.
tupigie Josh, unaona, tupigie Josh.
Hiyo iko sorted.
Wewe uko sure
Hiyo iko sorted.
Kama ni hiyo.
wewe ni innocent?
Hiyo iko sorted.
Mimi sio kwa kitu kama hiyo, unaona? Na jaribu kuniingiza kwa kitu kama hiyo, juu nimekaa kutetea brother yangu arudishe mali
You know what? Wewe actually kuja hapa
Ah, ah,
bibi yake.
karibu.
tulia tulia tulia.
Wacha kuja hapa karibu
Ah,
Tulia, tulia, tulia.
asitoroke.
tulia tulia.
Anaweza toka hapa,
Bro, sijui toroka.
Unajua huyu si Josh, huyu ni bro wake.
akae hapa, akae hapa.
Tulia, tulia.
Eh,
Akae hapa.
Josh ndio anafaa kumshika hivyo.
Josh na brother yake ni kitu moja.
But okay.
Akae hapa.
He.
We can okay, umejua si uko na simu, tusaidie simu yako.
Fanya hivi.
Eh.
Tusaidie simu yako.
I have called you.
Sisi hatuwezi call Josh.
Bring this phone. Let me Okay, mimi naweza kaa
Unajua
Eka password, bro. Eka password. Sawa sawa. Raf, shika. Raf, shika.
Hebu ni no, enda kwa Josh, enda kwa Josh.
Hakuna place. You know these people, hao watu wanataka
Yeah.
Hii ndio namba yake.
wachukue pesa yetu, wafurahie nayo.
Hata alibadilisha namba.
Wafurahie nayo, mkifurahia nayo.
Hii si namba.
Oh, okay. Mnataka tukue kama nyinyi ndo mtucheke later on, si ndio?
Nimetry kuambia mimi kitu the big thing ilikuwa imeleta hapa ni kuleta
Hakuna kitu natry kutuambia. Huyu imagine huyu ajua hata kitu
Hii ni sura yako ya
unaona.
anaongea.
kujifanya, najua sura yako ya kujifanya. Nimekuwa na wewe long enough kukujua.
Si unaona hata saizi ameshindwa kuongea, ameshindwa kitu ya kusema.
Nimekuwa na wewe long enough kukujua. Hizi ni sura yake ya kujifanya.
Zizi, hata msapige Josh akuja malize na nini zenyu. Mimi nilikuwa nakuja kusolve mambo, lakini kama mambo imechemka hivyo, wacha mimi nijitoe, unaona?
Yeah, wacha Josh akam, wacha Josh akam. Wacha Josh akam. Wacha Josh akam.
Wacha mimi nijitoe.
Wacha Josh akam.
Unaona? Juu haina haja, najitoa tu hapo.
Unajitoa wapi?
Sina kitu kama hiyo.
Unajitoa aje? Unajitoa aje? See, you people, you are criminals.
These people are supposed to be arrested.
You are all criminals.
These people are supposed to be arrested.
You are all criminals.
This is theft.
Just a minute.
This is robbery.
Bro, unataka kufanya nini?
You robbed our hearts, you robbed our money, you robbed everything from
Unataka kufanya nini?
Nilikuwa nishapigia police.
us.
I'm just confirming where they are.
Ameshika.
Eh?
Ameshika, ameshika.
I had already called the police.
Nani? Josh.
Ameshika.
Let me hear you.
Amesema anakuja.
Ameshika lakini sijaongea. Unajua akisikia sauti yangu atashika. Hata nini.
Z, give him.
Ameshika lakini hajaongea.
Call your brother.
Acha nimcall tena.
Call your brother. Okay, don't mind what I want to do. There's something I want to do, but let him call his brother first. Call your brother bana. Hey, what's up?
Acha ongea naye akisikia kelele atakuja. Just ongea.
So guys, manzai, sijui ita
Unaweza kama
Mbona mnamwacha aende? Atatoroka bana.
Ah, haizi enda.
haizi toroka, anatoroka akienda wapi?
He will escape.
Geti iko kule bro.
He will escape.
Geti iko kule, haizi toka.
unaweza kama.
Oh, he can come? Ah, that is nice. That is nice.
Simu ni yako tu.
That is very good.
Bora tu usijaribu kutype chochote hapo. Sasa nini nimesikia mambo na polisi polisi hapa. Nini? Mnataka
Hello.
Yeah, these people
kupeleka polisi?
Mi hata sijui.
are supposed to be arrested. This family is supposed to be arrested for robbery.
Niaje? Ah, you can come, you can come.
Yeah, hao tunafaa kuwa arrested for robbery because that is theft, that is being inhuman, that is everything,
Eh, mnaweza kuja. Kwenye tu niliwaambia, you can come.
Nini una call nani?
frustrating people.
Huh?
Una call nani?
Ah, don't worry, don't worry. You relax. Things are nice.
Eh, achana na vitu zenye brother yangu anafanya.
Eh, you relax.
Okay.
Yeah, the moment mimi nimekuja hapa kutetea bro wangu, lakini sasa nikisikia hizi vitu za hivi, afadhali tu mimi nijitoe.
Si ndio? Eh, you know, hizi vitu ni simple.
No, hakuna ujitoi, usijirushe kutoka kwa hii ngori, uko kwa hii ngori na utatoka.
Hizo biashara zenye zimekuwa registered under them zitolewe zote. Hao watu wanafaa kuwe ndani. Hao watu wanafaa kuwe ndani.
Yeah, supposed to be.
These people should be imprisoned. Actually, huyu hafai kutoka kwa hii show. Hafai kutoka kwa hii show.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Wacha tuongoje Josh tusikie kitu.
Ule mbona ananisumbua?
Tuacha tuongoje Josh tusikie Jo.
Eh, kwenye nilikuambia, kwenye nilikuambia. Sawa.
Wah. So bro, wewe unasema you are innocent.
Mimi kwanza mimi vile kume nini hivyo.
Raf, si sanitize hiyo simu manzee, dakika kidogo.
Even your eyes are not even telling anything innocent
Si sanitize
Unajua
about you.
simu manzee, yes.
hata accent simu sasa itamsaidia, unaona?
Okay.
Hakuna venye naiongea na Josh.
Ni sawa, Raf.
Hata si kusanitize.
Tusha huyo Josh acha tu
I've already called
Wacha tu Josh
akisha kama
the police.
akuje.
Josh akiwa hapa ndo tuicheki.
I've already called the police. You just relax. You see, I don't have pressure.
Polisi bro, una sasa una call polisi na hata Josh hajakam.
No, kwani hiyo does that matter?
Wewe utulie. Mambo yako na polisi na mambo yetu na polisi
Okay, sawa, hiyo
Does that matter?
na kuhusia nini?
ni issue yenu, mimi sitaingilia hiyo issue yenu. Ni issue yenu na kina Josh na mimi.
That doesn't matter. Mi bora these people are in. Wamenichosha. Wamenichosha kunikosanisha na familia. And after these people are in, if I see you people close to my family again, nyinyi ndo mtakuwa the next ones.
Thank you.
Sawa?
Thank you.
Mimi sipo. Kwanza hiyo nini hiyo story yenye imeleta hiyo.
Ah ah, wewe unatry kuruka. Hapana, wewe unatry kuruka.
Asiruke, uko hapa ndani, uko.
Achana na huyo.
Unatry kuruka.
Achana na huyo bro.
Uko hapo ndani.
Unatry kuruka.
Well,
Uko hapo ndani.
Come.
guys, the best thing you can do right now, just subscribe, like, share and comment.
Ah, nice. Hey, oh my God. Oh my I've seen this person here. Hey.